Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo yanazidi kuwa mazito katika mitandao ya kijamii hususan katika upande wa anga la kisiasa nchini Tanzania. Na sasa hivi moja ya jambo kubwa ambalo linaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na barua ambayo inasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha kanisa ambalo wanalisimamia Bishop Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam, kufungiwa na mamlaka ambazo zinahusika na upande huo hapo. Na kwenda kusomea kuhusiana na barua ambayo inaendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa, barua ambayo inatoa taarifa kuhusiana na kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo linasimamiwa na Bishop Gwajima kufungiwa rasmi kutokana na jinsi ambavyo barua hiyo hapo imetanabaisha sababu ambayo imepelekea kanisa hilo hapo kuweza kuwekewa ama kupigwa pini kutoa masuala mbalimbali ya kiibada ama kuendesha shughuli za kiibada. Barua imeanza kwa kuandika Juni 2 mwaka 2025 ambayo ni siku ya leo, na Askofu Josephat Gwajima, askofu mkuu Glory of Christ Church ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, yahusu kufungwa kwa shughuli za kanisa la Glory of Christ Church, kanisa la Ufufuo na Uzima. Chini ya kifungu cha 17b na kifungu cha pili cha sheria ya jumuiya sura namba 337 kama kilivyorekebishwa na kifungu cha 39b cha sheria ya marekebisho mbalimbali ya sheria namba 3 ya mwaka 2019. Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu. Katika siku ya hivi karibuni kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii umeonekana ukiwa katika mimbari ya kanisa la Glory of Christ Church, kanisa la Ufufuo na Uzima, ukitoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na nia ya kuichonganisha serikali na wananchi wake. Vitendo hivi ni kinyume cha sheria ya jumuiya ya sura namba 337 na vinaweza kuhatarisha amani na utulivu nchini. Kwa mamlaka niliyopewa na ofisi ya msajili wa jumuiya ya kiraia inafuta usajili wa Glory of Christ Church, yaani kanisa la Ufufuo na Uzima, kuanzia leo tarehe 2 Juni mwaka 2025. Hivyo unatakiwa kusitisha shughuli za kanisa lako mara moja. Chini ya kifungu cha 19(1) cha sheria ya jumuiya sura namba 337, kanisa lina haki ya kukata rufaa juu ya uamuzi huu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia kwa Katibu Mkuu ndani ya siku zipatazo 21 kuanzia tarehe ya barua hii ambayo imeandikwa ya katazo ama kuzuia shughuli mbalimbali kuendelea kupitia kanisa la Ufufuo na Uzima. Bana, haya ni moja ya mambo ambayo sasa hivi yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, barua ambayo inasambaa sana kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, na tunasubiria kuona kiundani kuhusiana na taarifa hii hapa. Itakuwa tunakusogezea update mbalimbali kwa kile ambacho kitaendelea. Je, ni yapi ambayo yatajitokeza? Tahakikisha kwamba tunakuletea taarifa kwa uhakika zaidi.